Na mtazamaji wa Mlimani TV, bado kipindi hewani ni Mlimani Leo Asubuhi. Jina langu ni Msafiri Ulimali. Karibu katika kipengele cha pili cha JAHARA. Na tutapata kuzungumza mada isemayo maadhimisho ya siku ya zimamoto au Fire Day ambayo yataadhimishwa hapa nchini. Na leo niko na mgeni wangu Koplo Fares Kauli, karibu sana.
Asante sana.
Naam. Kuna tukio lolote ambalo limetokea siku ya leo?
Kwa siku ya leo tunasema kwamba tumeamka vyema. Hakuna tukio, tumeamka salama, hakuna tukio la aina yoyote ambayo limetokea.
Tumeamka salama kabisa. Naam. Ndio. Maadhimisho haya yalianza lini?
Tunasema kwamba Jeshi la Zimamoto linafanya kazi chini ya sheria namba 14 mwaka 2007.
Ndio.
Sasa haya maadhimisho tunasema kila baada ya kila mwaka huwaga tunafanya maadhimisho ya kuwakumbuka wenzetu ambao waliowahi kutangulia mbele za haki, wazimamoto wenzetu, ambapo tunasema kwamba mwaka 1944 kulikuwa na tukio ambalo lilitokea Victoria ambao ni Mumbai, hiyo ni meli ambayo ilikuwa na India.
India huko.
Kwa hiyo kuna wazimamoto karibu 66 walipoteza maisha. Kwa hiyo ili kuweza kuenzi wenzetu waliopoteza maisha, kwa hiyo dunia kwenye upande wa jeshi la zimamoto au wazimamoto wakaamua kukaa na kuadhimisha siku ambayo ya siku ya zimamoto ambayo inafanyika kwa kila mwaka ambayo ni tarehe 4 kwa duniani, kwa duniani. Lakini sisi tumeipeleka mbele kwa ajili ya kupisha mambo mbalimbali ya kinchi au viongozi mbalimbali ambao walikuwa wanaendelea na shughuli zingine
Kwa hiyo kila tarehe 4 mwezi Mei ndio inakuwa ni maadhimisho.
mwezi Mei. Kwa hiyo tunakuwa na maadhimisho hayo ya kuwakumbuka wenzetu ambao waliotutangulia, wazimamoto wenzetu. Kwa hiyo tunafanya hivyo ili kuendelea kujenga ile tunasema kwamba kuendelea kujijengea uaminifu na jamii. Kwa hiyo kutakuwa na mambo mbalimbali ambayo yatakayofanyika. Hii inafanya kwa kila mkoa, lakini mkoa wa upande wa Dar es Salaam itafanyika pale Ilala, zimamoto Ilala, ambao kuna kiwanja pale, itakuwa pale, kutakuwa na mambo mbalimbali, kutakuwa na maonyesho mbalimbali, wadau mbalimbali watakuwepo. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi waweze kujongea pale.
Ni kitu gani hasa ukiachilia historia hii ambayo umetoka kuizungumzia kwamba mnaadhimisha kutokana na kwamba mlipoteza watu, kupoteza kwa watu ambao wamekuwa wakifanya kazi katika jeshi la zimamoto. Je, ni kitu gani kingine hasa ambacho watu wanatarajiwa kukipata kutoka kwenu?
Kitu ambacho natarajia kukipata, tunasema siku hii ambayo ni maadhimisho yake itakuwa ni tarehe 19. Leo tunakuwa ni starting point ambayo linaanza kwamba tutakuwa na mzunguko ambao mzunguko huu utahusiana na gari ya jeshi la zimamoto na wazimamoto na wadau mbalimbali. Utaanza pale Karume kuelekea kwenye soko la Buguruni kwa nia ya kuangalia sasa miundombinu. Je, tulitoa mapendekezo kama jeshi la zimamoto na uokoaji kwamba kwenye ujenzi wa masoko kunakuwa na njia zile za dharura za kupita gari ya jeshi la zimamoto.
Ndio.
Je, tutaenda kuangalia je kama zipo, je gari linaweza kuruhusu kupita mle ndani ya kwenye soko, aidha kama kuangalia je kuna miundombinu yoyote ambayo tunasema visima vya maji, fire hydrant, je zipo.
Kama zipo kweli? Ndio.
Kwa hiyo hivyo vitu vitafanyika siku ya leo. Lakini na siku ya kesho tena kutakuwa tena vile vile kutembelea sehemu mbalimbali. Hiyo ni internal ambayo ni mambo ya ndani ya jeshi la zimamoto. Lakini siku ya maadhimisho kutakuwa na maonyesho mbalimbali. Maonyesho yao ni mojawapo ya kutoa elimu. Kutakuwa na utoaji wa elimu kwa wananchi, pia vile vile kutakuwa na kutoa elimu juu ya kujikinga na majanga ya moto, lakini vile vile maonyesho haya yatadili zaidi na mawakala wetu ambao wanaosambaza vifaa vya kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wananchi waweze kufika Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.
Jeshi la Naam. Tumezungumzia kwamba maadhimisho yanafanyika kila mwaka. Mwaka jana pia nadhani ilifanyika
Mwaka jana ilifanyika Kitanzania, ilikuwa ni Morogoro.
Morogoro.
Ilifanyika Morogoro kwenye viwanja vya Tumbaku pale. Tulikuwa pale Jeshi la Zimamoto.
Ndio. Ni kitu gani ambacho unakiona kwamba kiliweza kusemwa katika maadhimisho mwaka jana, na pia ni kitu ambacho unaweza kusema kwamba kimeweza kuleta mabadiliko kadhaa katika kazi zenu hasa watu wa zimamoto?
Mwaka jana ilifanyika Morogoro kwa sababu kulikuwa na matukio mengi yalikuwa yanatokea, ambao tunasema kwamba kulitokea na tukio ambalo la mlipuko wa gesi, lakini vile vile kudondoka kwa magari ya kubeba mafuta.
La moto. Yes, yeah. Ndio.
Kwa hiyo tulivyofika Morogoro tulikuwa na nia moja ya kutoa elimu zaidi kwa wakazi wa Morogoro kwamba wasikimbilie sehemu ambayo inayotokea milipuko ya aina yoyote, aidha mafuta yamedondoka. Kuna wananchi, kuna tabia ile ya kukimbilia, utakuta mafuta gari la petroli limedondoka, kwamba tunakimbilia kujinufaisha.
Wanaenda kukimbilia, wanaenda kuchukua mafuta. Ndio.
Kwa hiyo tuliwashauri wananchi wasiweze kufika yale maeneo, kwamba endapo tukio la moto linatokea linaweza likawasili zaidi.
Likasababisha majanga makubwa na wao wakakosa rasilimali na sisi kama serikali ikakosa nguvu kazi. Kwa hiyo tulitoa elimu hiyo, na baada ya kutoa elimu tunasema kwamba elimu ilifika kweli. Hata baada ya ile kulikuwa na gari lingine lilidondoka pale, lakini wananchi baada ya kupewa elimu hawajaweza kusogelea. Kwa hiyo kuna wakatoa taarifa.
Baada ya kulisogelea wakatoa taarifa.
Kwa hiyo mwamko uko mkubwa.
Kwa hiyo pia naweza kusema ni mafanikio pia kwa ile namba yenu 114 yameweza kuonekana.
Ni mafanikio makubwa kwa wananchi, wanaendelea kuipokea kwa hali ya juu zaidi.
Ukiachana na elimu mnaenda kuitoa kuhusiana kwamba mnaenda kufanya ukaguzi kuangalia kwamba kuna vitu vimefanyika au la. Je, namba hii ya 114 nayo imekuwa ikitumika zaidi katika kuwaambia labda kutoa taarifa zaidi, au bado kuna mushkeli ya wananchi kuifahamu na kujua majukumu yao katika kutoa taarifa za pale inapotokea moto?
Tunasema kwamba wananchi wamekuwa tumeendelea kutoa taarifa au kutoa elimu zaidi kuhusiana na hii namba ambayo ya dharura ambayo ni 114, kwamba wananchi wanaendelea kuipokea, kwamba kupokea mwananchi ili aweze kuitumia ni pale tu tukio linapotokea, kwamba unaweza kutambua kwamba huyu mwananchi kwamba hii namba amepokea na anaendelea kuitumia. Kwa hiyo hii elimu tunavyoendelea kuitoa na tunavyopata kwenye vyombo vya habari kama hivi, kwa hiyo tunavyowapa kuwatajia hii namba ya dharura ambayo ni 114, endapo tukio la moto likitokea aweze kuitumia. Kwa hiyo imekuwa ni chachu kwao na kwetu sisi, umeona, msaada mkubwa sana, kwa sababu tuna matukio mengi ambayo yanayotokea.
Imekuwa msaada mkubwa sana.
Hata hivi juzi nadhani au jana kuamkia kwa leo, ambao ni upande wa Kinondoni.
Ndio.
Zimamoto Kinondoni ilitokea tukio, wakatoa taarifa kwamba kuna tukio la moto maeneo ya huko. Lakini kwenye upande wa Ilala, awali hapo umeniuliza, je, kuna tukio lolote limetokea kwenye upande wa Ilala? Nikakwambia hakuna, ila kwa upande wa Kinondoni lilitokea.
Hakuna.
Kwa hiyo
Je, iwapo kama limetokea alafu hamjapewa taarifa baadaye mkaja mkaligundua kwamba limetokea?
ina maana hiyo sasa ni mtu ambaye anayepita, kwamba mtu labda apite au askari apite, ndio anaweza kugundua kwamba labda kuna tukio fulani.
Ndio kuna tukio limefanyika
Lakini sisi jeshi la zimamoto tunategemea kupewa taarifa kutoka kwa wananchi. Hatuna labda rada ambayo inaweza kutambua kwamba sehemu fulani kuna tukio la moto au kuna malaika ambao tunaishi naye kwamba kuna sehemu fulani kuna tukio la moto. Hapana, bali wewe mwananchi unavyotoa taarifa na sisi tunaweza kutambua kwamba hapa kuna tukio la aina fulani.
fulani. Kwa hiyo hamna watu ambao mnawahakikisha kwamba yani hawa wakikaa sehemu fulani, kwa mfano serikali za mtaa labda tuseme, nao mnaweza kuwapa elimu hii kwamba okay, tunakuwa tuna namba yetu hii hapa, na inapotokea swala janga la moto ni kwamba nyie pia mnaweza mkahusika kutoa taarifa kwa wananchi wetu.
Swala la kutoa taarifa sio tu la kiongozi wa serikali za mitaa. Swala la kutoa taarifa ni kwa mwananchi wa aina yote, kwa sababu matukio mengi unakuta unapewa taarifa, unakuta mtu anapita analiona tukio anatoa taarifa. Kwa hiyo sio kwamba la serikali za mitaa. Tunaweza kubandika pale namba ofisi ya serikali za mitaa kwamba hii ni namba ya dharura ambayo ni 114. Aidha kama mwenyekiti hayupo tunafanyaje kwamba tukio haliwezi kutolewa. Kwa hiyo lazima mwananchi, kila mwananchi aweze kutambua hii namba ya dharura ili iweze kutumika kiupasavyo. Endapo kama tukio la moto linatokea aweze kutoa taarifa. Endapo kama kuna maokozi ya aina yoyote, aidha mtu kapanda juu ya mnara, kapanda juu ya mti anashindwa kushuka, umuelewi, mtu kadondoka chini, umuelewi, unakuta mtu katumbukia kwenye shimo au kuna ajali imetokea, inatakiwa utoe taarifa kupitia namba ya dharura ambayo ni 114. Kwa hiyo ukitoa taarifa, sisi tunaweza kutoa msaada kwa wakati, na kipindi hicho na wewe mwenyewe ukiendelea kupambana kutoa msaada sasa kwenye lile tukio, aidha kama la moto, unaendelea kupambana nalo,
Na pia hii elimu itakuwa ni kubwa zaidi katika maadhimisho haya nadhani.
itakuwa ni kubwa zaidi. Na maana lazima, kwa sababu tulivyoanza kama hivi na maandamano ya gari, ina maana moja wapo ya kutoa elimu.
Maandamano.
Umeona, tunavyofika kwenye lile soko tunatoa elimu na tunawajuza wale ambao wanaofanya biashara pale kwamba inatakiwa wachukue tahadhari ya aina gani.
Ni mafunzo gani ambayo mnayafanya katika maadhimisho haya?
Mafunzo ambayo tunayofanya tunasema kwamba au elimu ambayo tunaitoa ni ile tunasema ni elimu ya awali. Elimu ya awali, endapo tukio la moto linatokea, inatakiwa uchukue tahadhari gani na inatakiwa ukabiliana nao moto kwa kiwango kipi. Kwa sababu sio kama kila moto ambao unaotokea, aidha kama kuna stages za ukuaji wa moto. Kuna stage ambayo tunasema ignition. Ignition ndio ile short tunaiona inatokea. Kwa hiyo moja kwa moja pale mwananchi wa kawaida anaweza akachukua kama ana kifaa cha kuzimia moto, akachukua kifaa chake Ukaenda kupambana na ule moto kabla hujaleta madhara zaidi. Lakini
Njia zipi hizo unaweza kutaja moja baada ya nyingine pia tuweze?
tunasema njia ambayo ya kupambana na moto, unaweza ukachukua kizimia moto. Njia ya kwanza ni kufanya cooling. Unaweza ukachukua maji ukamwagia lile eneo, aidha kama kiti kinaungua moto unaweza ukachukua maji ukamwagia. Kwa hiyo ni njia mojawapo. Lakini ukishafika kwenye growth kwamba moto aidha ulidaka kwenye hii meza, sasa unatambaa au unasambaa. Kwa hiyo unavyosambaa, ile ni stage ya pili ambayo mwananchi unaweza ukachukua kizimia moto chako ukaenda kupambana na ule moto. Umeona? Na yenyewe tunasema kwamba ile ni stage ya awali kidogo, unaweza ukaenda kupambana nao moto. Lakini stage ya tatu inaitwa growth au full develop. Sasa full develop ni stage ambayo wewe mwananchi wa kawaida haitakiwi kuingia kwenye tukio la moto. Ina maana ukiingia kwenye tukio la moto unahatarisha
Na unapata majanga. Unahatarisha usalama wako ndio.
usalama wako. Kwa hiyo haihitajiki kuingia. Lakini stage ya mwisho ambayo unaweza kupambana nayo tena wewe moto inaitwa decay. Kwamba moto ushawaka, ushateketeza kila kitu, kilichobaki labda kiti kidogo ambacho kinawaka moto au kuna mali kidogo ambazo zinawaka moto. Zile unaweza ukachukua kizimia moto chako kwenda kupambana na ule moto. Kwa hiyo na yenyewe inahesabika umezima moto. Enda ikawa ule moto ungeuacha ungeleta kuleta madhara zaidi sehemu nyingine. Kwa hiyo ndio maana unashauriwa lazima uzime kabisa ule moto.
Vizima moto ni vipi? Umetaja maji.
Vizima moto viko vya aina nyingi. Kwenye vizima moto vile vya awali ambao tunasema vizima moto ambavyo vinavyobebeka, cha kwanza ni maji, lakini cha pili kuna foam ambao ni povu, lakini cha tatu sio povu la sabuni.
Povu la sabuni au? Aha.
Kwa Kiswahili tunalita povu, lakini ukizungumzia foam tunasema mitungi ya kikemikali aina ya foam, povu maalum.
Aha. Okay, sawa.
Ndio ile anasema kwamba wazima moto wamekuja kwenye tukio la moto kuzima moto kwa kutumia dawa maalum, lakini sio kwamba ndio hiyo sasa fire extinguisher sasa inahifadhiwa mle, ina maana ni sehemu ambayo maalum, container maalum, sawa sawa na ile gesi ambayo tunayotumia nyumbani.
Dawa maalum. Ni sawa na fire extinguisher au? Aha, okay, sawa. Okay. Ndio.
Ina maana imehifadhiwa, imevunwa, imehifadhiwa sehemu moja, na ile nayo inahifadhiwa hivyo hivyo.
Ndio.
Lakini kizimia moto cha tatu kinaitwa carbon dioxide, chenyewe kinazima moto. Na kizimia moto cha nne kinaitwa chemical dry powder. Na kizimia moto cha mwisho tunachokitumia kwa mazingira tuliyoko nayo kinaitwa fire blanket. Ni blanketi maalum, endapo kama uko nyumbani jiko lako limewaka moto au sufuria limewaka moto, unaweza kuchukua lile ukafunika ukauzima moto wako ipasavyo.
Kufunika. Ni blanketi la kila aina au ni special yani?
Sio kila aina, ni special kabisa. Blanketi limetengenezwa kwa material ya fiber, ina maana lenyewe linaweza kuhimili nyuzi joto ya hali ya juu kuanzia centigrade 300 na kuendelea, ambayo ni nyuzi joto ya hali ya juu. Umeona? Kwa hiyo kazi yake ni kuondoa hewa ya oksijeni na moto unazima.
Maadhimisho haya yanafanyika kwa mkoa wa Ilala, yanafanyika Ilala.
Kwa mkoa wa Kizimamoto tunasema kwa mkoa wa Dar es Salaam.
Ndio.
Mkoa wa Dar es Salaam umeunganishwa na vituo kama vinne.
Ndio.
Kituo cha kwanza ni Zimamoto Kinondoni, cha pili Ilala ambao ni pale Fire, lakini cha tatu ni Temeke na kituo kidogo ambao kiko pale Kigamboni ambacho kiko chini ya Temeke.
Ndio. Temeke.
Kwa hiyo wote, lakini na kingine ambao tunasema kwamba cha mwisho ni Jenia.
Jenia kituo Mwalimu Nyerere.
Jenia ni Mwalimu Nyerere pale.
Aha.
Mwalimu Nyerere kuna kituo pale uwanja wa Mwalimu Nyerere, uwanja wa Mwalimu Nyerere kuna kituo pale cha jeshi la zimamoto.
Okay. Uwanja wa Mwalimu Nyerere.
Kwa hiyo wao wote wataunganika sehemu moja ambao ni Zimamoto Ilala kwa nia ya kuadhimisha maadhimisho haya.
Na kitaifa
Na kitaifa hiyo ni Dodoma.
Dodoma.
Ni Dodoma.
Na mgeni rasmi labda unaweza kudokezea kidogo?
Mgeni rasmi bado siwezi kutoa leo kwa sababu siku bado bado zina.
Bado hajapatikana. Siku bado, yeah. Na mtazamaji wa Mlimani TV, kipindi wani bado ni JAHARA. Kipindi wani bado ni Mlimani leo asubuhi, na kipengele hiki ni cha JAHARA ambapo leo tunazungumzia mada inayosema maadhimisho ya siku ya zimamoto au Fire Day, na kama alivyosema hapa Koplo Fares Kauli amezungumzia kwamba itafanyika tarehe 19. Amezungumzia vitu vingi sana na namna ambavyo ina msaada, itakavyokuwa ina msaada mkubwa sana kwa wananchi. Na nikwambie tu kwamba unaweza ukapiga namba 114 ili kuweza kupata msaada kutoka kwa jeshi la zimamoto, ili uweze kupata ile waweze kufika haraka katika eneo la ambalo limetokea janga hilo la moto. Naam, tuzungumze tena hapa, neno lipi la mwisho ambalo unaweza kusema kwa wananchi?
Napenda kuwaasa wananchi waendelee kuchukua tahadhari juu ya majanga ya moto.
Ndio. Ndio.
Tunavyotoa elimu hii waichukulie kama kwao ni chachu, kwamba sio kwamba tunavyotoa elimu wao wanasikiliza alafu tunasema kwamba anapitia huko anatokea huko, umeona.
Yanatoka huku. Ndio.
Kwa hiyo likitokea tukio la moto ndo naanza kukumbuka, lakini tuliambiwa hivi, ilikuwa hivi.
Kwa hiyo wajitahidi kuzingatia kuchukua tahadhari, kuweka vifaa vya kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto, kufanyia survey nyumba zao, kuangalia miundombinu ya umeme, wachukue tahadhari ya namna hiyo. Lakini kingine cha mwisho tunasema kwamba pindi tu linapotokea tukio la moto, kabla hujaanza kupambana nalo, inatakiwa tutoe taarifa. Jeshi la Zimamoto kama ulivyotaja namba yetu ya dharura ambayo ni 114, hiyo namba ni bure kwa mikoa yote hapa Tanzania. Kwa hiyo ukishatoa taarifa, Jeshi la Zimamoto litakuja eneo husika. Kipindi hicho kwamba ukishatoa taarifa, unaendelea kupambana na tukio lile la moto kabla halijaleta madhara makubwa.
Asante sana. Naam, kama ulivyomsikia Koplo Fares Kauli amezungumza kwa undani kabisa, amekushauri na namna gani ambazo unaweza kufanya ili kuweza kudhibiti moto na pia kuweza kufika siku ya maadhimisho ya siku ya zimamoto ambayo inafanyika katika mkoa wa Ilala, mkoa wa kizimamoto wa Ilala ambayo itakuwa inaadhimishwa hapa katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Naam, mpaka hapo tumefikia tamati katika kipengele hiki cha pili cha JAHARA, na nilikuwa naye Koplo Fares Kauli. Karibu sana.
Asante sana.
Naam. Naam, na kipengele kinachofuata sasa ni dondoo za habari, tutakuwa naye Lucy Wilbert. Nikutakia utazamaji mwema wa kipindi hiki cha Mlimani Leo Asubuhi hapa Mlimani TV.